Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hii leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, kama unavyojua ya kwamba Clatous Chota Chama alikuwa akiweza kutumikia adhabu ya utovu wa nidhamu kutoka katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Leo hii kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako huko huko Simba Sports Club na kumwangazia huyo mtu mzima kuitwa Clatous Chota Chama ambaye yeye bado ama amerudi tena na amerejea ndani ya kikosi hicho. Sasa kunani, kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho niweze kukuletea taarifa hii kiundani zaidi kuhusiana na swala zima la mtu mzima kuitwa Clatous Chota Chama. Sasa kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Chama amedhihirisha kuwa viongozi wa Simba Sports ni wababaifu. Kwa nini? Habari kamili ni kwamba klabu ya kwanza kabla ya kuanza michuano ya mataifa barani Afrika kulitoka moja kati ya taarifa iliyoibua maswali mengi sana kwa mashabiki wa soka Tanzania. Taarifa ambayo ilitoa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports kuhusu wachezaji wao kadhaa kusimamishwa na mmoja wao akiwepo kiungo wao Clatous Chota Chama, raia wa Zambia. Sasa baada ya taarifa hiyo mengi yakaibuka, ambapo kila shabiki akawa na maoni yake kuhusu sakata la kusimamishwa wachezaji hao akiwemo Chama. Wapo ambao walisema ni wakati wake kuondoka tu, kwani kumekuwa na mengi yanayotokeaga kumhusu yeye inapofikiaga wakati wa usajili. Lakini wapo pia ambao wakaona si sawa viongozi wake na kuyamaliza. Sasa katika AFCON Chama akapata nafasi katika kikosi cha timu yake hiyo ya taifa ya Zambia na kucheza mchezo mmoja dhidi ya Tanzania ambapo alitoa assist ya bao la kusawazisha. Lakini sasa jambo likaibuka upya baada ya Zambia na Tanzania kutolewa, na ni wakati sasa ambao ligi inarejea na Simba wana mechi ngumu mbeleni. Taarifa ya kusamehewa Chama na kurejeshwa katika kikosi cha Simba Sports, kuna mengi yanakuwa kichwani kwangu na kujiuliza mengi sana, kwani ni kuona namna ambavyo uongozi wa Simba Sports ulivyo, haswa kukitokea mambo kama haya yanayoitwa utovu wa nidhamu kwa wachezaji. Utagundua kuwa klabu ya Simba viongozi wake ni dhaifu sana. Mwanzo walisema mchezaji ameikosea klabu, halafu wao ndo wanamuomba radhi. Tunapopaswa ama tunapaswa kuona namna ambavyo klabu ya Yanga hufanya maamuzi kwenye masuala kama haya. Wale hawana muda hata kidogo, umezingua, wanakutoa katika klabu yao, wamesimamia misingi yao kabisa. Unajua Chama hatocheza milele, itafika wakati ataondoka. Jiulize, tunatengeneza nidhamu gani kwa wengine? Vitu vingine ni vya ajabu sana na viongozi wa Simba wana uswahili. Katika barua mnasema mmemsamehe, ina maana kweli alikuwa anahujumu timu halafu mkaona mumsamehe, au hamjamkuta na hatia hiyo? Mmeona bora muendelee, au ni hela ya kuvunja mkataba mmekosa? Au mnaogopa atakuchukuliwa na wenzenu, au ni vipi? Kauli hizi ni wazi zinadhihirisha kuwa kutokana na mambo ambayo huwa yanatokana ama yanatokea baina ya Simba na Chama, viongozi wa klabu wanatakiwa kujitathmini.
Sasa kama ulikuwa hujaipata taarifa rasmi kutoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kuhusu kusamehewa kwa Clatous Chota Chama, wacha mimi nikunukulie ama nikusomee taarifa hiyo kwa uzuri kabisa niweze kufahamisha kile ambacho wamekisema uongozi wa Simba Sports kwa mara baada walipomsamehe ama taarifa ya kumsamehe mchezaji wao huyo Clatous Chota Chama. Nami nanukuu kama ifuatavyo, wameandika kwamba uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwataarifu wanachama na wapenzi wa Simba kuwa umemsamehe mchezaji Clatous Chota Chama. Hatua hii imefuatia maamuzi ya kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ambayo ilipitia barua ya maelezo ya Chama na pia uamuzi wa kocha Benchika na kumsamehe Chama. Hivyo kamati ya ufundi ya bodi ya Simba Sports ikaridhia kumsamehe na kusitisha kumfikisha kwenye kamati ya maadili ya klabu ya Simba. Chama anaungana na kikosi cha Simba kilichopo mkoani Kigoma kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC. Klabu ya Simba itaendelea kutilia mkazo ustawi wa nidhamu kama nguzo muhimu ya kujenga timu imara. Nidhamu ni moja ya tunu ama values za klabu ya Simba. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa pili 2024 siku ya jana. Kama ulikuwa ufahamu ya kwamba Clatous Chota Chama na lile sakata lake la kuweza kutulizwa kwanza ama kupewa adhabu kidogo na klabu yake, basi klabu yake wameweza kukaa naye kinagaubaga na kuweza kuhakikisha kwamba mambo haya yanaisha. Ukianzia kwa kocha wake Abdelhak Benchika, yeye amemsamehe na kuweza kumruhusu kuweza kurudi mazoezini, huku benchi la ufundi nalo likiweza kutoa yake kuhusiana na jambo hilo. Kama ulikuwa ufahamu taarifa hii, basi sasa hivi ni matumaini yangu ya kwamba utakuwa umefahamu mengi ambayo yalikuwa yakimhusu mtu mzima kuitwa Clatous Chota Chama. Sasa kwa taarifa kede kede kama hizi na nyinginezo nyingi, hakikisha kwamba unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Asante na kwaheri.